Siku zako za kuishi zimeshafika mwisho. Imebakisha siku moja na nusu, utakufa. Ili uweze kukomboa siku zako za kuishi, unatakiwa ufanye mapenzi na jini maiti, na jini huyo ni jini wa kiume.
Labda nikupe historia fupi binti yangu, wenda utanielewa. Wakati Mwalimu Nyerere ananituma mimi niandae kikosi kwa ajili ya kwenda kupigana vita na Idi Amin Dada. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1925. Tulikwenda Uganda kwa ajili ya kwenda kupigana vita na Idi Amin Dada. Hiyo ilikuwa ni vita ya Majimaji, ilikuwa vita hatari.
Yaani kifupi tu mimi sina amani na ndoa ya Ana. Huwa namuandaa vizuri, lakini pale ninapotaka kusubutu kukutana naye kimwili huwa anazimia. Nimekwambia kwa sababu ni mtu ambaye unafahamu situation nzima na wewe ndio ambaye umesimamia ndoa yangu. Lakini sikufichi kaka, tangu nimuoe mke wangu sijawahi kukutana naye kimwili na inakwenda mwezi mmoja na nusu sasa.
Kwa bahati mbaya watu wengi sana walikufa, lakini kwa bahati nzuri mimi baba yako niliibuka nikiwa na ushindi. Na kwa bahati nzuri niliweza kuja na kichwa cha Idi Amin Dada huku nikiwa nimekiweka kwenye boksi. Nilikiweka pale Ikulu, Mwalimu Nyerere akanishukuru sana, ndipo akanijengea sanamu posta pale. Sasa mimi najua utakuwa unajiuliza maswali mengi, ni kwa nini niliweza kupona katika vita kubwa kiasi kile? Hii yote ni kutokana na mila na desturi za kabila yetu.
Ndugu yangu, ili ndoa iwe imara, uwe imara unabidi uanzie kwako. Katika maisha kuna vitu vitatu. Cha kwanza, uvumilivu. Cha pili, ustamilivu. Lakini cha tatu ni kukubali. Mimi sioni changamoto kubwa kabisa, ila ninachokiona mimi, huenda kipindi mpo katika harakati zenu za uchumba, Mungu hakuwahi kuwapa changamoto, lakini kwa kuwa umemfurahisha, umefanya jambo la heri, na ndio maana haya yote yanatokea. Ndugu yangu, wewe ndio una nafasi ya jinsi gani utafanya mke wako awe sawa. Wewe ndio una nafasi jinsi gani utafanya lolote ambalo mtakuwa mnaishi pale nyumbani wewe na pamoja na mke wako litawaweka katika usawa, then ndo mnaweza kufurahia maisha unayotaka.
Sawa, umezungumzia swala la changamoto, mimi nalifahamu hilo. Unajua hata maandiko matakatifu yanasema ukijiona upate changamoto ujue nafsi iko mbali na mwili. Mimi naamini kwamba maisha na changamoto ndio sehemu ya maisha, lakini kaka, hii imekuwa ni too much.
Ukiachana na mila, na sisi tuna mizimu yetu. Sasa mimi nikwambie tu kitu ambacho nimekukataza usikifanye wewe na mume wako, ni vyema usikifanye, maana najua madhara yatakayokuja kujitokeza mara baada ya wewe kukataa hiki ambacho mimi nakuelekeza.
Mke wangu mimi sijawahi kukutana naye kimwili, na kinachonitatiza ile tabia yake kuwa anazimia.
We, hilo swala haujajitahidi hata kuhangaika kidogo
Binafsi mimi sioni kama linaendana na swala la imani za kishirikina, sababu swala la kuzimia ni binadamu yote anaweza kumkuta hii hali, lakini bado napata wakati mgumu, na ndio maana nimekufuata bro, wewe ndo ukanipa afya ya akili.
hapo? Ndugu yangu, mimi ninachokiona hakuna shida sana, lakini kwa kuwa ni changamoto imeshajitokeza na naamini kama kweli ni unasoma maandiko, unaambiwa changamoto inakuja kwa mwanadamu ili aweze kuitatua yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu huwa anampa mwanadamu changamoto kwa lengo gani? Anakiamini kwamba anaiweza. Kwa ndugu yangu, hiyo changamoto wewe unaiweza. Kwa ushauri wangu, jitahidi kumtreat vizuri mke wako, mtengeneze vizuri mke wako, mpe muda, mvumilie. Nikisema ustamilivu ndo unapatikana hapo.
Then wewe ndo utajua jinsi gani unamtreat mke wako, mke wako anakuwa sawa, then mnaendelea kufurahia maisha yenu. Huenda labda ametengenezewa hofu kwenye moyo wake, huenda kwenye akili yake taiko yake ishabadilika, eh? Kuna mtu amevuruga. Kwa hiyo jukumu lako baba.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, lakini naweza nikasema maisha yangu yamekuwa ni sawasawa na jongoo asiyejua mchana wala usiku. Namaanisha jongoo anatembea kwa hisia. Unajua, katika moyo wangu kuna bustani nzuri na kupendeza, lakini ukitaka bustani hii endelee kupendeza na imvutie kila mtu ambaye anapendelea kutazama, ni lazima imunie maji. Sasa kwa staili hii, kama maji yenyewe yanakosekana, mke wangu ndo faraja yangu, kuna haja gani mimi ya kuishi na mwanamke?
Hapana ndugu yangu, hapana. Tazama asili ya dhahabu. Dhahabu otomatiki yake huwa ile inang'aa, lakini hiyo hiyo dhahabu ili utaki ing'ae zaidi lazima ukaichovye kwenye moto, ndio utaona mwanga wa dhahabu asili. Kwa hiyo wewe vumilia, jitahidi kuangalia jinsi gani mke wako unamweka sawa, ili muendelee kufurahi katika bustani yenu ambayo mlipanga muda mrefu.
Sawa.
Sasa baba, kulikuwa na haja gani ya kuniozesha mimi hali ya kuwa unajua hapo baadaye patatokea shida?
Swala la wewe kukuozesha sio jukumu langu, kwani kwenye kitabu cha dini kuna sehemu umeandika kwamba muozeshane mwende mkafanye vitu vya hovyo. Wacha bwana, sawa. Mimi nahisi nimeshafunga maelezo, unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Ninachotaka kujua kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Siku zote mtu ananunua shamba na anatakiwa alime kwa kutegemea atapata mazao. Hakuna faida ya mtu anunue shamba ashindwe kulima na hata mazao yenyewe akose. Kuna faida gani sasa?
Una maana gani mume wangu?
Maana yangu ni kwamba mimi nimekuwa wewe, sawa eh? Nategemea kupata furaha, nahitaji kupata watoto, sawa? Nahitaji pia kutengeneza familia ambayo iko bora kutoka kwako. Hii hali ambayo inaendelea kati yangu mimi na wewe ni almost inafika sasa hivi ni mwezi mmoja na nusu tangia ndoa yetu mimi na wewe ipite. Sijawahi hata kufanya tendo la ndoa na wewe, hata ile honeymoon, sawa, mimi nimekosa kutoka kwako. Na unachonishangaza mke wangu, huwa nakuandaa vizuri, lakini ninapojaribu kusubutu huwa unazimia. Sasa nataka nijue haya makusudi ambayo unanifanyia kwamba huwa unazimia, hutaki mimi na wewe nifanye tendo la ndoa, na kwa nini ulikubali kuolewa na mimi? Au kuna kitu gani ambacho kimejificha hapa?
Hapana mume wangu, hata mimi hili swali linaniumiza sana kichwa, na ndio maana nilitoka kwenda kuzungumza na baba.
Umetoka hapo, umetoka kuzungumza na baba na umetoka kuzungumza kuhusu hili swala.
Ndiyo,
Sasa ikiwa kama mzazi mimi siwezi kumfuata baba yako na kumwambia hichi kitu. Umemfuata baba yako na umemwambia hili swala, wewe mwenyewe unasema huelewi chochote. Yeye kama baba yako amekwambia nini?
ameniambia niendelee kwa hivi hivi, nisisubutu kufanya tendo la ndoa.
Nisithubutu kufanya tendo la ndoa.
Sasa inawezekana vipi? Yaani baba anakusisitizia kwamba uendelee kuishi maisha hayo hayo na usije ukasubutu kufanya tendo la ndoa na mimi. Ana maana gani?
Kwani hata mimi hili swali linaniumiza sana, natamani tupate ufumbuzi.
Kuna haja ya kuonana na baba na tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hili swala. Huenda kuna kitu hakiko sawa.
Sawa mume wangu, mimi niko tayari tuzungumze na baba.
Baba, yapata miezi 3 sasa sijaona siku zangu, na nimejaribu kwenda hospitali nikapima nikagundulika kuwa sina ujauzito. Nimejaribu pia kuangalia upande mwingine nimegundulika sina tatizo lolote. Kwa hiyo sijui ni nini kinachoendelea hapa, ndio maana nimeamua nikushirikishe wewe baba yangu.
Ah, sawa. Sasa mimi najua yafika kwamba una miezi 3 wewe siku zako huzioni, si ndio? Mimi labda nikwambie kitu kimoja binti yangu. Kutokana na tatizo ambalo wewe umenieleza, mimi ndiye nimeshikilia siku zako.
Siku zangu kivipi tena baba, mbona sikuelewi, unanichanganya.
Niko na kazi yangu ya msingi naifanya. Pindi nitakapomaliza kazi yangu, basi nitaziruhusu siku zako ziweze kuendelea.
Kazi ambayo ninayoifanya inahitaji damu ya hedhi, na damu hiyo ndiyo damu yako. Kwa hiyo kama unaona wewe hauingii kwenye siku zako, kwenye siku zako unaingia, lakini damu yako mimi naichukua kwa ajili ya kufanya kazi yangu. Kwa hiyo sasa usije ukamwambia mtu yoyote hili swala, sawa?
Sasa baba, kwa nini imekuwa hivi? Yani sijaelewa.
Ibana hapa mara bali shotikia. Sasa wewe nenda ndani, hayo mengine tutazungumza.
Haya, sawa baba.
Naomba uniandalie kahawa yangu ile, sawa? Karibu.
Samahani mzee wangu, najua imekuja ni ghafla, lakini sina utulivu kidogo, kwa hiyo nimekuja juu juu, nataka tuzungumze tu, alafu kuna sehemu nataka niwahi. Bwana mzee wangu, mimi kama mkweo napitia nyakati ngumu sana, hususan mimi na mke wangu, na nyakati hizi tunapitia, labda nikwambie, tangia nimuoe mke wangu ambaye ni binti yako, inakwenda sasa ni mwezi mmoja na nusu, lakini kitu ambacho kimejificha mzee wangu, sijawahi kushiriki naye tendo la ndoa, na kitu ambacho kinanitatiza, huwa tunakubaliana vizuri na mke wangu na huwa namuandaa vizuri tu, lakini pale ninapotaka kushiriki mke wangu huwa anazimia, na si mara moja wala si mara mbili, imekuwa ni mara kadhaa wa kadha inamtokea hii hali. Sasa kwa haraka haraka nikasema kwamba hili si tatizo la hospitali wala si tatizo la kwenda kwa waganga, labda kuna kitu ambacho kimejificha hapa mzee wangu eh? Na baada ya kukaa na mke wangu alisema huenda wewe mzee una fununu yoyote ya kuweza kutupa mwangaza sisi kama watoto wako. Kwa tafadhali mzee wangu, nimekuja naomba uniambie nini tatizo la mke wangu huwa anazimia.
Sawa. Kwa hiyo tangia umemwoa binti yangu haujawahi kushiriki naye tendo la ndoa hata mara moja, na pindi unapotaka kujamiana naye anasimia.
Swada.
Sawa. Ya. Labda nikuondoe wasiwasi ili swala lisiendelee kukuumiza kichwa chako. Sawa. Unajua kila kabila kunakuwa na mila na desturi, na ukiachana na mila na desturi kunakuwa na koo ambazo mizimu labda ya familia fulani, eh? Sasa sisi katika familia yetu tuko na mila na desturi zetu. Sasa kitu ambacho wewe hautakiwi na ni marufuku kumwingilia mke wako, yaani hautakiwi useksi naye hata kidogo, hata kama ni mke wako wa ndoa, hata kama umetoa mahali, ni marufuku. Na pindi utakapo seksi naye,
Hey, inawezekana vipi? Mimi yule ni mke wangu halali na nimemuoa kwa ndoa. Sasa iweje mimi leo awe ni mke wangu na siruhusiwi kushiriki naye tendo la ndoa? Nimemuoa kazi gani? Au nimemuoa ili aje kunifanyia nini?
Wewe umemuoa yule, kitu ambacho utakachoweza kupata faida kupitia yule, labda sana sana umechelewa kurudi nyumbani, akufungulie mlango. Atakusaidia kwa ajili ya kupika, kwa ajili ya kufua, kuweka mazingira safi nyumbani. Ila swala la seksi, no, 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 no.
Tia, lakini mzee wangu, na kama unanikosea, mimi yule ni mke wangu na umeniozesha wewe mwenyewe. Siruhusiwi kivipi mzee wangu?
Siko hapa kwa ajili ya kutengeneza ligi na wewe. Mimi nimeamua tu kukwambia ukweli ili usipoteze muda juu ya hicho. Ni marufuku na hauruhusiwi kumwingilia kimwili binti yangu.
Mzee wangu, mtu ununua shamba na anapanda ili aweze kupata mazao. Eh? Mimi yule ni mke wangu na umeniozesha yeye kwa halali. Inawezekana vipi wewe mzee wangu leo nakufuata kama mzazi, uniambie nini tatizo? Unaniambia kwamba siwezi kumuoa mke wangu. Inawezekana vipi mzee wangu? Haya mwenyewe anaweza kuwa anachangia kuhusiana na swala hili. Eh? Unapenda si ndio?
Ya. Sasa mimi naona kama tunabishana. Kama umekuja hapa kwa ajili ya kutaka kuleta fujo nyumbani kwangu, sasa mimi nakwambia, endapo ukafanya mapenzi na mke wako ambaye mimi ni binti yangu, kitakachokukuta yes. Yo, jauba. Sasa mimi sipo kwa ajili ya kulumbana na wewe, na hapa nimefunga maelezo.
Aisee, kwenye huu ulimwengu kuna watu wanaishi kwenye maisha ya ajabu sana. Yaani sikutegemea kukutana na stori ambayo unanipa leo hii.
Yaani kabisa kabisa ndugu yangu, kwa wanaume ulionao, kwa jinsi unavyoonekana shababi, ndoa yako inakushinda. Jamani, eti hujawahi kupata tendo la ndoa. Hayo ni mambo ya ajabu kwa mke wako. Wewe pale cha msingi wewe, mimi ninachokionelea wewe baka.
Sasa kaka, mimi nawezaje kumbaka mke wangu aliyakuwa nimekwambia katikati ya tendo la ndoa ninapomaliza kumwandaa huwa anazimia. Sasa anapokuwa amezimia na mimi nikimbaka, huoni kama atakuwa nimemfanyia kitendo cha kinyama?
Na sio kwamba eti unabaka. Haubaki. Yule ni mkeo. Yule umefunga naye ndoa, ina maana yule unafanya vile ni tendo lako la halali. Hata maandiko yanasema mtu anavyooa au mtu anavyoolewa pale, hakika watu wawili wanakuwa wanaungana na kuwa mwili huu mmoja, na ni dhambi ikiwa hao watu wawili walioungana kunyimana tendo la ndoa. Haifai hata kwenye dini. Eti inakuwaje leo hii mwanamke eti anakuektia eti unataka kufanya tendo la ndoa, anakuektia eti anataka kuzimia. Hayo ni mambo ya ajabu ndugu yangu, ni vitu vya ajabu, ni kitu ambacho yani make sense.
Unajua kitu kingine ambacho kinanitatiza, hili swala nijaribu kuzungumza na baba yake mzazi, lakini na yeye baba msimamo wake uko pale pale na amediriki kunipandia juu na kuzungumza maneno makali kweli kweli. Sasa hapa naanza kupata wakati mgumu, hata sielewi nimalizie wapi nianzie wapi.
Hapo ndugu yangu, kitu ambacho naweza nikakwambia, na unajua hii ni dunia. Dunia imebeba mambo mengi mno. Na Mungu ameumba vitu vingi, vitu ambavyo vinaonekana na visivyoonekana. Kuna baadhi ya vitu unakuta ni mambo ya kishirikina. Huo ni ushirikina ndugu yangu. Hakuna kitu kingine zaidi ya ushirikina. Ikiwa baba mkwe wako tu mwenyewe anafahamu swala kama hili na ajali, huo ni ushirikina. Kwa hiyo basi unatakiwa uvunje hizo mila zao au taratibu ambao kajiwekea. Huenda yule mwanamke wako kawekewa vitu kwenye tumbo lake la uzazi, huwezi jua
Natenguaje? Kwa mfano,
jinsi ya kutengua hayo maagano. Kama nilivyokuambia awali, wewe baka baka tu, usijali eti kuzimia. Huenda akawa ana akti. Lakini ukisema ukae tu unakubali tu unyonge unyonge, oh, ndugu yangu unaumia. Hiyo sio ndoa. Ukisikia mwanamume anatukanwa ndio huko mwanamume bwege, mwanamume hakuwahi kuona utupu wa mwanamke wake, hiyo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Na labda tugeuze tena shilingi tena kwa upande wa pili. Huenda akawa na mwanamume mwingine ambaye anampenda zaidi. Huenda huyo mwanamume ambaye anayo pembeni ndio mwenye hisia naye zaidi. Kwako yani akija amekuja kwako amechoka huko hoi. Hayo yote yanawezekanika. Sometimes tunaweza tukaoa mwanamke ambaye hana hisia na sisi.
unataka kusema kwamba nikiweza kumwingilia mke wangu bila ya mwenyewe kupenda itakuwa nimeteua hayo maagano yao, si ndio?
Yaani ndugu yangu upo sahihi kabisa ninachokwambia. Na unavyosema kwamba ili utengue hizo mila zao na desturi zao walizojiwekea wao, pale ni kubaka. Na sio kubaka tu, kula baba. Jimwase mwase. Jisonsomole, yule ni mke wako bwana. Tumetoa mali bwana. Wewe unang'ang'ana ng'ang'ana tu, mwanamke anaenda huko anadangadanga, anakuja kwako eti nimechoka. Wewe bwana, umeoa ili upate furaha ya ndoa. Sio unaachia achia maboya maboya yananenepa nenepa tu. Tena unaweza ukakuta anatoa vitu ndani, anatoa chakula unakaika huko mwenyewe. Anampelekea mpumbavu mmoja, bonge bigi. Wewe unahangaika tu, oh, ndoa sipati tendo la ndoa. Chakalika baba, baka, kung'uta.
Asante sana.
Tofauti na hivyo ndugu yangu, utatoa talaka kwa mwanamke ambaye umeishi naye na haukuwahi kuenjoy naye. Hiyo sio ndoa.
Unasubutu kunibaka mimi?
Ina maana leo thamani yangu imeshuka kwako, unashindwa kuwa mvumilivu kwangu mimi, mpaka unanifanyia kitendo cha ukatili cha kinyama. Nikutegemea sana, ila sikutegemea kama ungeweza kunifanyia kitendo kama hiki. Na miezi upendo gani uma?
Ni kwa nini unachokoza vita usioiweza? Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kufanya hicho ulichokifanya?
Lakini mzee wangu, mimi na mke wangu tuliweza kufanya makubaliano, na hiki ambacho nimekifanya ni kitu ambacho tumekubaliana.
Eti hichi tulichokifanya ni kitu ambacho mimi tumekilizia. Jinga! Kwa hiyo wewe na binti yangu mmeridhiana ya kwamba wewe umbake binti yangu. Ni kwa nini unakwenda kuanzisha vita ambayo unajua fika kabisa una uwezo wa kupambana nayo?
Baba, yule mimi ni mke wangu, tena ni mke wangu halali kabisa. Wewe mwenyewe ndio uliweza kuniozesha. Sasa inawezekana vipi unaniambia mimi nambaka mke wangu?
Ni kwa nini unatumia nguvu kubwa sana kujieleza? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unaweza kunipa maana? Nini maana ya fumfunua, fumfunika, fumfunua?
Funfunua tufunika. Hapana, mimi sielewi maana yake ni nini. Labda wewe mzee wangu unaweza ukanisaidia.
Hii vita ndio kwanza bado bichi. Sijui unanielewa. Mimi naomba nikutakia usiku uliokuwa mbaya. Bambi bambi bam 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 bambi bambi bam.
Lakini baba.
Odi, mume wangu. Odi, mume wangu. Samahani mume wangu, najua nimetoka bila kukupa taarifa. Baba alinipigia simu, aliniambia ana mazungumzo na mimi, ila mambo mengine tutaongea tukiwa ndani.
Ni kwa nini unanifanyia yote haya? Kama ugomvi ni mimi na wewe. Ni kwa nini unadiriki kwenda kuizuru familia yangu? Hivi wewe ulichonifanyia mimi ina maana umekisahau? Hata kama unaamua kuyafanya hayo, basi yafanye kwenye uhalisia wako, lakini kuliko kuingia kwenye uhalisia wangu na kwenda kufanya vitu vya ovyo. Ah, no, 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 no. Huu sio muda wa kulalamika. Sawa. Mimi nataka tucheze kama mchezo kadogo. Sawa. Mimi sitaacha kuizuru familia yako mpaka nitakapomaliza kazi yangu. Sijui unanielewa. Sasa kama wewe uliweza kunifanyia mimi ubaya ule, kwa nini na mimi nisilipize? Kwa hiyo wewe ndo unajiona una mapenzi mazuri na watoto wako kulikoni mimi, si ndio? Naomba usiende kufanya chochote kile kwenye familia yangu. Nakuomba, familia yangu ni bora kuliko mimi. Ni bora niue mimi. Na nikwambie tu kitu kimoja. Hapo unaponiona ninakwenda kukianzisha, na usiku wa leo hawatalala.
Hapana! No!
Bambi bam bam bam.
Hapana! No!
Kenda huyo.
Kendi.
Sikiliza sasa. Kama unavyoona wewe mwenyewe jinsi tulivyozunguka, kila tunapoenda tumeambiwa vyumba vimejaa, vimejaa. Na kama unavyoelewa hivi, kwenda nyumbani pangu mimi mazingira yafanyaje? Yamebana, yani sio rafiki kwenda mimi na wewe.
Haina shida, fanya chap basi. Alafu vipi kuhusu kondomu?
Condom eh? Unajua imekupa pesa nyingi sana eh? Alafu tena yani 40,000 nikupe, alafu tena nianze kutumia condom eh? Mambo gani unaniletea rafiki yangu eh?
Haya basi fanya chap.
Sawa sawa. Watoto wazuri kama nyie warembo eh?
Tena tena.
Tulia. Kwa hiyo wewe unajikuta unaujua sana ushauri, si ndio? Eh?
Mzee.
Umempa mwenzio shauri eti ambake binti yangu. Sasa mwenzio ameshambaka binti yangu, na hapa leo na kubaka. Tulia.
Bambi bambi bam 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 bam.
Moze. Moze, Moze, Moze. Fungua Moze rafiki yangu. Mbona hivyo Moze? Fungua Moze. Ha. Na wao mwenzio huko nataka kubakwa bwana. Ay ay ay. Ah. Ah. Moze.
Bro, nini shida?
Ah. Moze hauna mkwe. Hauna mkwe kabisa Moze. Amini usiamini. Kwa macho yangu. Kwa macho yangu namshuhudia mkwe wako. Mkwe wako kwenye timing zangu, kwenye mishe zangu mimi eh. Ananitokea. Ananitokea mimi. Ananivunjia adabu kabisa. Ananiambia mimi anataka nibake. Moze, kweli wewe una mkwe wewe? Umeoa kwenye familia gani Moze? Haya ni mambo ya ajabu kabisa.
Sasa hebu nisikilize. Saizi ni usiku. Wewe nenda nyumbani kapumzike.
Unaniambia nikapumzike. Nikapumzike vipi? Nakwambia baba mkwe wako anataka kunibaka mimi. Yaani wewe chukulia rahisi tu. Na sije kwenda kulala nyumbani kwangu eh? Unatakaje kuniingilia? Eh? Au mimi kosa langu jamani, kukwambia ushauri wangu ule ukambake mke wako ndio unaniponza leo mimi eh? Naingia kwenye hatia mimi sasa leo. Eh, jamani. Nina makosa mimi sasa.
Kaka, mimi nimekuelewa vizuri tu. Nenda kapumzike, muda umeenda sasa hivi. Hilo swala lako kesho tutalizungumza. Hata mimi mwenyewe siko sawa mzee wangu.
Mimi Moze, mimi naomba hifadhi Moze tafadhali.
Bro, hebu sikiliza kwanza. Mimi naishi na shemeji yako. Mimi na ngoja basi kwanza.
Bwana Moze, Moze, naomba tuheshimiane ndugu yangu.
Ngoja basi kwanza.
Wewe kama unaweza kwenda kulala huko kalale.
Mimi naishi na shemeji. Mimi naishi na
Acha mimi niende tu nyumbani. Kwa maana kwa jinsi hali nilivyoiacha jana pale, sidhani hata kama mlango nitakuwa nimeufunga. Pia kiukweli nyumbani pale ni pamoto, ni pamoto. Kama mzee wenu kwa jinsi nilivyomuona yupo na tabia kama hii, ni hatari sana mzee wewe.
Kila hatua dua. Unajua hata mimi mwenyewe sielewi kile ambacho kimetokea. Lakini nahisi ni baada tu ya kumbaka mke wangu na kufuata ushauri wako. Lakini sawa, maji yakishamwagika hayazoleki. Wakati huo unaenda huko, acha mimi niko naye afaza babangu mimi, huenda kaamua jambo.
Unajua hapo awali sikuwahi kabisa kukaa na kuanza kufikiria swala kama linaweza likanitokea mimi. Haya mambo sikuwahi kuamini, sikulelewa katika mazingira kama haya sasa. Lakini kwa tukio lililonikuta jana, huyu mzee ni mzee hatari sana, ni hatari mno. Jaribu kuwa naye makini Moze, la sivyo atakuangamiza.
Unajua Mwenyezi Mungu ameweza kuiumba dunia na kumpatia kila mwanadamu imani yake, ila wanadamu wa sasa wanaacha imani ambazo walifanya na Mwenyezi Mungu na wanaamua kufufua imani zao wanazojua. Ila tuamini kwenye imani. Unajua hata maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Wewe nenda ndugu yangu, itakapokuwa tutawasiliana.
Sawa, ngoja mimi niende, lakini moyo wangu yani umekufa ganzi kiukweli, yani ni kwangu, lakini napakosea amani sasa. Ngoja mimi niende zangu bwana. Poa, kitakachotokea chochote tutafahamishana. Sawa ndugu yangu bwana.
Unanichekesha wewe. Eti mimi mtamu?
Sawa, nitakupa yote baby. Okay, sawa. Baby.
Kichupa ya nini?
Sasa mke wangu, Unaniuliza mimi chupi ya nani kweli?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Hii chupi ni ya nani?
Mke wangu. Maswali mengine ni magumu kabisa kukujibu mke wangu. Humu ndani tunakaa wawili tu, mimi na wewe. Sasa leo hii unaniuliza mimi chupi ya nani alafu ya kike kweli?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia mimi sasa hivi navaa kiuno hiki, si ndio? Yaani chupi ya kwangu mimi, si ndio? Tangu lini mimi nikavaa chupi nyekundu? Siku zote unazonunulia nguo na niletea muda ushawahi kuniletea chupi nyekundu mimi? Mume wangu, mbona ubadiliki lakini? Sema basi unataka nini au nikufanyie nini ili ubadilike? Yaani hapo nimeondoka siku mbili tu, ushaniletea chupi humu ndani, nikiondoka mwezi mzima.
Lakini mke wangu, hiyo chupi ni ya kwako hiyo. Hiyo chupi ni ya kwako kabisa hiyo. Yaani hata mwenyewe ukiangalia hiyo chupi, yaani kabisa ni ya kwako hiyo hapo hiyo.
Yaani tena usinivuruge na usinichanganye kabisa. Amosi wewe usinitafute. Ipo ni mwanaume gani usiyeridhika? Mbona malaya sana wewe? Uko barabarani kote loji mmeshindwa kuona mpaka unaletea mwanamke humu ndani mimi wewe. Wewe una nini lakini wewe? Utakuja kufa vibaya, acha umalaya wewe. Umalaya tu. Mwangalie kwanza. Una hata aibu.
Mke wangu anapitia magumu sana. Huwa ana tatizo la kuzimia nikitaka kushiriki naye tendo la ndoa. Lakini nilijaribu kumshirikisha baba yake mzazi, lakini pia baba yake alinithibitishia kwamba nisije nikasubutu kushiriki na mke wangu tendo la ndoa. Kiukweli sikutaka nikushirikishe hili kwa haraka sana, lakini usiku wa jana nilisubutu kutaka kumgusa mke wangu na nikafanikiwa. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea mzee wangu, mpaka sasa hivi siamini ni ndoto au ni kitu gani ambacho kinaendelea. Haya matatizo ya kunipata mimi tu. Pia kuna rafiki yangu niliweza kumshirikisha hili swala na akanishauri. Pia naye amekutana na changamoto, lakini matukio yote yanafanana na anamhusu yule mzee. Kwa hiyo mzee wangu, ndoa yangu mimi haina amani. Kwa hiyo kuna wakati naona aibu, lakini kwa sababu ni baba, sina budi kuja kukwambia.
Pole sana. Sasa habari mbona nzito sana. Huyu mzee anajua maana ya ndoa. Maana ya ndoa ni nini? Hivyo hajui maana ya ndoa. Ndoa manake huyu hajui maana ya ndoa. Mbona hili swala lina utata kabisa hili? Mimi sielewi. Bahati nzuri umelelewa vizuri na tumekulea vizuri, kwamba wewe ukuweza kuikaribia zina, ukaamua kuoa kabla hujamgusa mtoto wako, na hilo mimi napongeza. Lakini hilo linalokuja sasa hivi unaniambia ni jipya katika maisha na katika dunia hii, hakuna kitu kama hicho. Haiwezekani wewe uoe alafu usile ndoa yako. Maana kuoa ni nini? Maana kuwa na mke ni nini? Maana ndoa, hajui maana ya ndoa, na huyu mtoto hajui maana ya ndoa. Yule mzee muonekano wake na vitendo vyake ni vitu tofauti kabisa. Anaonekana mtu mwenye busara na nini, lakini hamna kitu. Hizi familia zingine bwana, kama unajua sio ya kuoa. Lakini hata hivyo mimi nitajua cha kufanya. Sasa mimi nitajua cha kufanya. Nakwambia hawanijui na watanitambua.
Afu demu hizo zitilisikiliza kuna zoniletea hizo ujue wewe sio poa kabisa.
Nini tena?
Yaani wewe jau kinoma yani. Afu hizo itikeli zako hizo itikeli zako za kijanja janja hizo usiletee mimi kabisa mwanangu. Mi chafu. Oya mi chafu. Oya. Unachukulia poa. Hem, shika kwanza kichupi chako hicho.
Kumbe niliacha chupi.
Wewe niacha chupi. Oya pale sio ghetto.
Vipi mke wako hajajua?
Unachukulia poa au sio? Unaulizia kabisa kolu mke wangu hajajua. Oya, mi chafu. Mi chafu. Afu nikwambiaje mwanangu? Hiyo ilikuwa mara moja. Afu pale so ghetto. Pale so ghetto nakwambia mwanangu, pale mimi na familia yangu, yaani namaanisha mimi na mke wangu. Kwa hiyo ukileta tiketi zako kama hizo, unazona vinguo vidogo vidogo, mara kimoja, mara viwili, mara vitatu. Oya! Iwe mwanzo na mwisho. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Kwanza mahusiano kwa na mtoto kama wewe kwanza jau kwanza. Oya. Kwa heshima. Hapo kwenye kwa heshima kwanza.
Unajua kuna jambo limenihuzunisha sana, alafu nimetafakari, nimeshindwa kupata jibu.
Na unapotafakari kitu alafu ukakosa majibu, inaonyesha zaidi kwamba ubongo wako ni mdogo kufikiri. Maraba.
Kijana wangu amekuja kunilalamikia kwamba eti wewe umezuia asile ndoa yake. Asile ndoa yake. Uliwahi kusikia wapi? Uliwahi kuona katika dunia gani mwenye ndoa hali ndoa yake? Na tulimwozesha kitu gani? Na ulichukua mahari ya nini? We baba Yaga wewe. Na haya mambo umeyapata wapi? Mimi nakujua muda mrefu sana, sijawahi kusikia habari zozote kuhusu wewe, hizi habari za kimaajabu ajabu hizi. Na mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu sana. Sasa naona kama una mambo ya mauzauza haya. Leo unaonyesha dalili za ushirikina.
Ide, mimi labda nikusaidie kitu kimoja. Kama kuna chochote umesikia cha kunihusu mimi ngoja nikurahisishie tu, ni kwela. Unajua kila kabila kunakuwa na mila na desturi. Sasa mila za kwetu ni marufuku binti yangu kuingiliwa kimwili na mume wake. Hata mume wake nilishamweleza hilo. Sasa kama unataka kuanzisha vita ya majimaji, maana naona kabisa vita ya mtoto anaingilia mpaka baba. Hii sasa imeshakuwa vita ya ukoo. Sasa ameshakosea kijana wako, na hichi alichokifanya kitakuja kumgharimu, na tena kitamgharimu barabara.
Wewe utanifanyia hivyo kwa mtoto wangu? Wewe unijui. Mimi nimepigana vita ya mizimu. Wewe yale mahari ulipokea nini? Katika ndoa tuliambiwa kabisa katika vitabu vitakatifu, nendeni mkazaane, muongeze dunia, muijaze dunia. Sasa hilo unaliweka wapi?
Hayo ni maneno kwenye kitabu, si ndio?
Ndio,
Unataka kuniambia Yesu Kristo baba yake Yosefu alikutana na Maria ndipo akapatikana Yesu?
achana na mambo ya kale hayo, twende na mambo ya kisasa sasa hivi.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kutengeneza mjadala, wala siko hapa kwa ajili ya kulumbana na wewe. Mimi nimeshamwambia kijana wako alichokifanya kitakuja kumgharimu barabara. Sasa basi, kama na wewe unataka kuingilia hii vita, njoo tushindane. Bambi bambi bam bam.
Wewe unanitisha mimi wewe. Sasa tutaonana mimi na wewe.
Sawa, muda ukifika tuonyeshane.
Kiukweli mume wangu, mpaka hivi sasa nashindwa kuelewa kuhusu tukio la jana. Haiwezekani mimi nitoke chooni nikute umekaa na Kendi, alafu baada ya muda Kendi kutoweka. Ina maana mpaka hivi sasa najiuliza ni ndoto ama ni ukweli, kuna ukweli ndani yake.
Wala sio ndoto mke wangu. Ni ukweli kabisa. Wala uoti.
Na mimi nadhani haya yote yanatokana kwa sababu ya mimi kukuingilia bila ridhaa yako.
Ila kiukweli mume wangu umekosea sana. Ulikuwa na haraka gani wakati mimi ni mkeo? Na kitendo hiki ilibidi mpaka baba alizie ili tufanye hichi kitendo kwa amani. Mpaka hivi sasa una tunavyoishi kwa wasiwasi, kwa mashaka. Hivi unaona ni sawa kweli mume wangu?
Naomba unisamehe sana mke wangu. Nilizidiwa, nikashindwa kujizuia mpaka nikajikuta nafanya kile kitendo. Hata mimi mwenyewe sasa hivi najutia, kwa sababu tangu jana nifanye kile kitendo ni siku moja tu, lakini naona kama ni miaka 6 kwa adhabu na dhuruba ninazozipata. Kuna vitu vingine sikwambii mke wangu.
Talaka kwa sababu gani?
Na nasemaje? Nasemaje? Mimi wewe lazima tuelewane. Sawa? Wewe siwezi mimi kukupa talaka.
Siwezi kuelewa mimi kila siku nimeshakwambia mimi nataka talaka yangu. Kwa nini hutaki kunielewa?
Mbona kama nasikia sauti yako?
Kukupa talaka kwa kitu gani? Kwa kitu gani? Eh?
Uone kila siku unamtaja babangu na babangu anatuambia na kitu unachokifanya.
Hata mimi nakusikia pia mume wangu.
Mimi nimechoka, nimechoka.
Sasa wewe unanisikiliza mimi mume wako au unamsikiliza baba yako?
Namsikiza babangu.
Kwa nini sasa nataka nikupe talaka? Lipi sababu mimi kukupa talaka?
Nimechoka na hii hali na babangu ameniambia nitoke humu ndani. Sasa kama unabisha, ngoja kitachokukuta utajua mwenyewe.
Sasa nasemaje? Baba yako ni mpumbavu na wewe mwenyewe ni mpumbavu. Si unanielewa vizuri?
Kwa nini unanitusi pia?
Nasemaje? Baba yako wewe ni mpumbavu na wewe mwenyewe sitoi talaka mimi.
Basi kama hutaki mimi nitaondoka bila kunipa talaka.
Unasemaje wewe? Nasemaje? Huwezi kwenda kokote. Huwezi kwenda kokote.
Naondoka. Kama hutaki kunipa talaka mimi naondoka. Ikiwezekana hata babangu utamwambia aje anifuate hapa hapa.
Wewe kweli chizi wewe. Unasemaje? Yaani wewe usilete mimi ujinga. Si unanielewa vizuri? Usilete mimi ujinga.
Mimi naondoka. Nataka talaka yangu.
Wewe unasemaje?
Sasa mimba itakuwa ya nani? Au ya Bwakila pale library nilivyoenda kuingiza nyimbo kashindwa kutoa hela. Mimi ndio itakuwa au ya Juma. Juma wa baa kutana naye kaninunulia kinywaji bia moja tu Castle, nimeondoka naye. Basi itakuwa ya Lomi. Itakuwa ya Lomi nilokutana naye hapo barabarani. Story story tukaenda. Hapa lazima nijipe kichwa. Au masala kasi mshona nguo. Kanishonea kijola changu kishindwa kumpa hela. Ndai 1000 hivi. Kaenda naye. Mkumbuka boda boda. Alinipeleka Mbagala. Nishindwa kumlipa. Nimeondoka naye. Sio kweli. Shabani mpaka nimeondoka naye. Kisa pa kulala usiku nilichelewa kurudi nyumbani. Kaenda kulala kwake. Niswa. Haiwezekani, ngoja nikamtafute kwa.
Hakuna kitu chochote mke wangu. Nimeangalia hakuna chochote.
Hata mimi nashangaa baada ya kuingia ndani sauti imekata kabisa.
Da, mke wangu haya ni mauzauza. Mimi mwenyewe nimejisikia mimi nazungumza na gombana na wewe. Nimeingia nimeangalia hakuna kitu chochote. Sijasikia sauti ya mtu yeyote.
Unaonaje mume wangu tuwe tukamuombe baba msamaha ili aweze kutusamehe tuishi kwa amani. Maana haya sio maisha kuishi kwa wasiwasi.
Ah. Unataka kuniambia nikimfuata baba yako anaweza akanielewa?
Ndio atatusikiliza. Kwa sababu mimi ni mtoto ambaye ananipenda na ananisikiliza na ananijali. Kwa hiyo ina maana nitachomwambia hichi kitu anaweza akatusikiliza na akatusamehe ili tukaishi kwa amani. Haya sio maisha kabisa, tunaishi kwa wasiwasi.
Sawa.
Sasa hizi so huko nilipotoka sio kwema.
Salama hivi za ukotoka. Kwa nini sio kwema?
Na mimba yako
Oa, mimba yangu?
Ndio.
Acha masiala wewe sister du wewe. Mimi kupa msaada pale baa pale, nimekuta na mabasha kibao, nimekung'ang'ania pale, nimekupa msaada hadi magetoni kwangu. Leo hii unakuja unataka kuja kuleta habari za kishamba mimi mwanangu.
Kwenda kuniambia tulilukaluka.
Oa babu, jichenge babu.
Siondoki.
Uondoki?
Yaani hapa na kesho mpaka nachimbika.
Wewe ndio upelekewa
Yaani tukachambia gesi kaungua manyoya ndo leo. Hii mimba ya kwako baba hapa sito.
utoki.
Na ushayakanyaga.
Utatoka.
Sitoki.
Kama kuchambia moto umechambia moto wewe. Nenda zako bwana. Wewe vipi bwana wewe?
Kwanza mtu jaribu tu.
Toka bwana.
Mtu mwenyewe maisha yenyewe huna.
Unanijaribu.
Wala kwako shida, kwa mke wako shida. Niko nakujaribu.
Wewe bwana nenda zako bwana bwana wewe nenda huko.
Kwa hiyo ametoka muda mrefu sana.
Ndio shemeji, ametoka muda. Na hata alipoenda sijajua ameenda maana hajaniaga.
Kendi mdogo wangu, tumekuja hapa tuna mazungumzo na baba. Usiku wa jana nilikuta na mume wangu. Baada hapo kapotea katika mazingira ya kustaajabisha. Mdogo wangu, naomba uniambie ukweli. Au baba anakushirikisha katika mambo ya kiuchawi, ya kiushirikina?
Hapana dadangu. Mimi sishirikiani na baba kwenye mambo ya ushirikina. Maana mimi mwenyewe kuna vitu vinaendelea hapa sielewi. Hivi unajua kama mdogo wako sijaziona siku zangu na miezi 3 sasa. Na nimemfuata baba nimemwambia, kaniambia hizo siku ndo kazishikilia. Na ana kazi nazo. Akishamaliza kazi yake atanirudishia. Kwa mimi sijui chochote kinachoendelea. Maana nimechanganyikiwa sielewi na mawazo juu tu dadangu.
Kama mlienda asubuhi mkamkosa, sasa hivi ni jioni, atakuwa amesharudi. Hebu twendeni kwanza kamuone. So mimi nishazungumza naye, hatukuweza kuelewana, lakini nadhani ukienda utamkuta na kaelewana naye. Twendeni.
Sawa.
Mwanangu Gali, mimi ni baba yako, sawa? Talimaliza yule. Mimi ni baba shababi. Unaelewa eh? Baba mkwe wako mimi nakutana naye, tukaongee, kashindwana.
Sisi acha turudi nyumbani, lakini asubuhi tulienda tulimkosa. Ndio hivyo, turudi nyumbani sasa tukaangalia kinachoendelea.
Sasa hivi jioni atakuweka. Binti yangu, hili swala mimi nitalitatua, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa mama.
Unajua yule baba mkwe wako yule ni kichwa maji. Nimekutana naye na tukashindwana. Nimeongea naye sana, lakini mimi nikasema nitamweza. Hebu twendeni, tutamkuta sasa hizi.
Ongea haraka haraka basi. Mke wangu akija hapa unamjua mbilinge mbilinge zake.
Nijakwambia na mimba yako.
Kweli Mungu dereva. Kweli Mungu dereva. Yaani unasema wewe una mimba ya kwangu mimi? Ah, kweli wewe una kichaa. Wewe sikia. Mimi na mke wangu hapa nimekaa naye miaka 5. Miaka 5. Yaani wewe siku mbili tu unashika mimba? Siku mbili? Hiyo michezo hiyo. Unaletea michezo eh? Na mimi usiniletee kabisa mwanangu pigo kama hizo. Usiniletee kabisa pigo kama hizo. Mimi mwenyewe sielewi. Sielewi nakwambia. Mimi mwenyewe nimewekwa ndani kibenteni yani. Kwa hiyo kama unachukulia hapa kwangu mwanangu, mimi nimekageresha tu. Majishikisha shikisha mimba ambayo haina mipango. Alafu sikia mwanangu, usiniletee pigo kama hizo. Sijapita peke yangu hapo. Sijapita peke yangu kabisa yani. Alafu mwenyewe unajua kabisa yani. Hapo kuna watu wanne kama watano pale maskani. Alafu atakuletea mimi choresho kama hiyo. Oya.
Hiyo kesi bora umeniletea mimi. Ila mke wangu akija kujua au akasikia tu, balaa utakalokutana nalo.
Sasa mimi mimba nimpelekee nani?
Umpelekee nani? Ujue kumpelekea. Kwa hiyo umechekecha, umeona hapa ndo ile sehemu ya kuleta mimba yako, au sio? Sasa sikia. Chimba hapa.
Sasa nisaidie tu.
Wewe chimba mwanangu, usiletee kama hizo pigo zako hizo wewe. Wewe vipi wewe? Mimi mke wangu nimekaa naye miaka 5. Hajawahi kushika mimba. Wewe siku mbili tu. Kibampani mkubwa.
He, baba, mbona tumerudi tena hapa hapa?
Ha? Kweli bwana. Hii itakuwa michezo hii.
Sasa inawezekana vipi mzee wangu?
Mimi nashangaa. Au tumekaja na mdudu?
Inawezekana kati tumekanyaga mdudu. Mimi nadhani safari hii pitie njia hii.
Haya, twende.
Karibu ndugu yangu.
Wewe mbona kama sikuelewi yani? Hivi unajua kama ni zamu yako ya kulipa umeme?
Ah. Ya, ndugu yangu. Wacha basi naomba unipatie hata dakika 5 tunakuja nakupitishia pale nyumbani kwako hapo kwa chumba chako.
Dakika 5.
Dakika 5 tu.
Unajua una siku ngapi hujalipa ya umeme? Leo siku ya ngapi leo? Alafu kila siku najichenga tu, najichenga tu. Kila siku naona sisi umeme kila siku.
Naomba univumilie kweli, nikiwa natoka hapa nitakupitia kwenye chumba chako ndugu yangu.
Nakupa siku nzima. Leo jioni usiporudi na umeme, sisi tunanunua ndani umeme. Lakini ukikuta chumba chako hakina umeme usilalamike. Naondoka.
Basi sawa, nakuja hapo.
Unaona mambo haya? Hii zama hii. Haya mambo gani yani? Hapa hapa. Hii ni michezo.
Unajua mzee, ni mara pili tunarudi tena hapa hapa.
Ndio. Mimi mbona nimechoka. Mruhusu mke wako aondoke. Mimi na mazungumzo na wewe.
Nenda nyumbani basi. Muda sio mrefu au sawa.
Haya baba, mimi naenda.
Sawa. Sasa kijana wangu, unasikia? Hii ni vita. Vita ndio inaanza sasa. Yule bwana ananitafuta na mimi nitamuonyesha. Sasa nakuagiza Nenda kale ndoa yako kama kawaida. Kitakachotokea niambie. Wala usiogope.
Sasa baba, unajua haya yote ambayo yametokea hapa ni baada tu ya kumuingilia mke wangu. Sasa nawezaje tena kwenda kurudia kosa lile lile?
Mwanangu, usio muoga. Mimi ndo najua bwana. Yaani wewe nisikilize mimi. Mimi ndo babako. Mimi nimeanza kuliona jua kabla wewe. Hii ni vitu vidogo sana hivi kwangu mimi hivi. Kafanya kama nilivyokuagiza. Alafu nipe ripoti. Alafu nitajua mimi cha kufanya. Alafu utanijua mimi ni nani. Ndio. Iyo. Ndalambuva. Au ni rangi kondoa huu? Ava mpetu vomboitera. Bibi mdalambuva. Wananichezea sana hawa. Nataka nionyeshe bibi. Bibi uko hai. Nipe kile kibuyu bibi.